Wao namshukuru Mwenyezi Mungu na tumemaliza mechi hizi mbili salama. Hizi no, sio rahisi. Sio rahisi, ni mechi mbili ngumu. Kucheza na Uganda always inakuwa ni mechi ngumu. Hawa ndo mabingwa watetezi. Kwa hivyo mimi nafikiri tumeongeza kitu, lakini zimetusaidia kiasi fulani. Baada ya kipindi chetu cha mazoezi kule Egypt, tumerudi hapa, tulikuwa tunajaribu kuhakikisha kuna push baadhi ya maeneo na nafikiri zimetupa somo, tunaweza tukaanza vipi. Kwa hivyo tumechukua kitu hapa. Of course kuna bado makosa yanaendelea, kuna baadhi ya maeneo nahitaji kuyafanyia kazi kabla ya mechi ya kwanza ya utangulizi. Lakini naamini kwamba tumedevelop kiasi fulani kama ambavyo wewe unaweza kuona. Mechi ya mwanzo tumecheza kwa tuna makosa mengi, lakini leo tumejaribu kupunguza makosa. Kwa hiyo nafikiri tumeyapata pa kuanzia.
Kuna maeneo umesema kwamba bado mnafanyia kazi, hasa maeneo gani sasa?
Kwa hiyo wenyewe tuna shida katika eneo la umaliziaji, to be honest. Kwa hivyo tunajaribu na ni kitu ambacho tumekifanyia kazi kwa muda mrefu, lakini bado hakijawaka out tunavyotaka sisi. Kwa hivyo tunarudi kwenye pitch kuhakikisha kwamba tunaenda kuliimarisha zaidi eneo hilo, tukianza mechi ili tuweze kuwa na makali zaidi.
Utayari ukoje wa kwa ajili ya mashindano kwa wachezaji wako kiufundi?
Mimi nafikiri tuko tayari kama ambavyo nimesema, tuna squad nzuri, kama ambavyo umeona commitment zao, wanahanga, wanataka kushinda na mashindano hapo nyumbani. Mimi nafikiri tuko tayari. So ukisema tarehe 2 manake leo zimebaki siku 4 5. Tuko tayari kwa ajili ya mashindano, to be honest.
Kauli yoyote kwa Watanzania ambao wapo nyumbani
Waendelee kutusupport kama ambavyo wametusupport. Tumekuja Karatu, tumeona watu wa Karatu wametusupport vizuri, tunashukuru. Na nafikiri Dar es Salaam itakuwa amazing kwenye tarehe 2. Kwa hivyo waendelee kutusupport kama ambavyo wametusupport muda wote, na naamini kwamba tutawapatia kile ambacho tunahitaji kuwapatia.
Mashindano yalikuwa mazuri na yalikuwa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mashindano ambayo yanakuja mbele ya CHAN. Kikubwa tumeiona timu yetu ni timu nzuri, tumejiandaa vizuri na kikubwa tunawaambia Tanzania waendelee kutusupport vijana wao. Sisi kama wachezaji wao tuko tayari kwa ajili ya mashindano na tutakwenda kupambana tuhakikishe kombe linabaki nyumbani.
Tayari wa timu kama kapteni, unaonaje? Mnakwenda kushindana kwelikweli?
Kwa mimi ninavyoona tunakwenda kushindana kwa 100% kwa sababu timu ni nzuri, imeandaliwa vizuri na walimu, na hata ukiangalia katika michezo yetu tumecheza kuna kitu ambacho mtu unakiona hawa watu wanakwenda kukifanya katika mashindano makubwa. Kwa hiyo sisi tuendelee kukazia pale pale, support yao ndio kitu muhimu ambacho sisi wachezaji wao tunakiomba kwao.
Kuna baadhi ya wachezaji kuna
Nachoamini mashindano yatakuwa magumu kwa sababu Uganda na Senegal nadhani wapo katika makundi mengine tofauti na sisi, lakini michezo hii imetupa picha halisi huko tunapoelekea kwamba timu nyingine ambazo pia zipo tunaamini zinaweza zikawa zina ushindani zaidi kama huu au zaidi ya huu. Kwa hiyo ni sisi kujiandaa katika michezo yetu na kufanya vizuri katika michezo yetu ambayo iko mbele.
hadi ya mwisho.
Kwanza tunamshukuru sana mama yetu kwa sababu amekuwa mtu wa kutusupport katika kila hatua katika michezo katika nchi yetu. Ni support kubwa ambayo anatupa na ni hamasa kubwa kwetu. Sisi kama vijana wake tumelipokea na tunamshukuru sana, na kikubwa tunachokwenda kumwahidi ni kwenda kupambana na kuhakikisha kombe linabaki nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.